Anakuja. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawapenda sana. Kabla hatujaendelea, naomba nawapangua wake wa wachungaji wakae huku, viongozi wakae huku. Kama we ni mke wa mchungaji, hamia upande wa juu wa kulia. Wake wa wachungaji kulia kwenu na wake wa viongozi kushoto kwenu. Nina furaha kubwa, ninamshukuru Mungu wa mbinguni kunipa nafasi na kibali kufika katika jimbo hili la Mashariki. Bwana Yesu asifiwe. Ninawashukuru sana wamama wote mliojumuika katika semina hii ambayo Mungu amewapa neema hiyo ya kuwa katika muda huu mfupi kusikiliza yale ambayo Mungu anataka kutufundisha. Tupo darasani sote tunafundishwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nilipotoka nyumbani, askofu wenu amewasalimia sana na askofu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi tena amenipigia simu, amesema wasalimie sana wamama wa jimbo la Mashariki. Anajua juhudi zenu, anajua kazi zenu mnazozifanya, anazitambua na anaziheshimu. Mungu wa mbinguni awabariki. Tuko hapa ni darasani jamani. Hapa ni darasani tunajifunza, na mimi pia najifunza. Naweza nikasema jambo na mimi linanifundisha. Bwana Yesu asifiwe. Na ninachoomba tuwe huru. Maana mwanafunzi ile aelewe darasani, anamsikiliza mwalimu na sehemu ya swali anauliza lile swali alilonalo. Ukiwa na swali usione woga kuuliza. Wanawake wengi tunaoga wa kuuliza swali kwa sababu nikiuliza swali watasema najiulizia mimi mwenyewe. Hapana, swali linamfanya mtu kuelewa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ukiona swali linakuwa ngumu kuuliza, andika. Bwana Yesu asifiwe. Ukiandika swali lako, au hata jina usiandike, andika tu swali nauliza 1 2 3. Hata kama liko nje ya mafundisho, uliza. Bwana Yesu atusaidie sana. Nianze na mimi na utambulisho. Kama nilivyokwisha kutambulishwa, na mimi pia nijitambulishe kwa majina kwa wale wasionifahamu, lakini naitwa Suzana Ezra, ni mama askofu Dr. Ezra Enoch Mtamya, askofu mkuu wa Pentekoste Motomoto Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii tena kuwepo mahali hapa. Niwatoe hofu wa mama, hasa wake wa wachungaji. Kuna watu wanasema mimi kabisa ningeambiwa kuchagua nisingechagua kuwa mke wa mchungaji. Nikutie moyo tu, hakuna mwanamke anayeishi maisha mazuri kama mke wa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa mke wa mchungaji na ukitambua mimi ni nani, utaishi maisha mazuri. Utaishi na amani moyoni. Utaishi mama mwenye furaha. Yaani unajua wake wengine, wanawake wengine, wanawake wengine sio wake wa wachungaji. Wale wanawake wengine wanatamani kuwa wake wa watumishi. Lakini sisi wake wa watumishi hatutamani kuwa wake wa watumishi. Hapo ndipo shida inapokuja. Kuna mahali tulikuwa tukifundisha, nikauliza swali, nani ambaye angesema leo kabisa mume wake atolewe uchungaji anakubali? Mwingine walipandisha mikono kabisa wakasema mimi. Kwa nini? Sipendi kabisa kuitwa mke wa mchungaji. Lakini Biblia inasema kabla hujazaliwa nilikujua. Mungu alijua kabla hujazaliwa utakuwa mke Wa mchungaji. Na utakuwa mama wa mchungaji kama mama wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kubali nafata maelekezo ya Mungu, tii, utakula mema ya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Semina yetu inaanza, somo letu ni mwanamke kujitambua. Mwanamke kujitambua. Mwanamke kujitambua. Sisi kama wanawake tukijitambua, yani mwanamke akijitambua mahali popote pale kunatokea na mabadiliko. Mahali popote, ikiwa ndani ya jamii, ikiwa ndani ya familia, ikiwa ndani ya kanisa. Mwanamke akijitambua yeye ni nani, mabadiliko yanatokea. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni kwa sababu gani? Hicho ndicho kibali ambacho alitupa Mungu. Mungu alitupa kibali cha kubadilisha na kujua mambo yaliyoko mbali. Wanaume wana akili nyingi kutuzidi, lakini sisi tunaona mambo ya mbali kuzidi wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana mwanamke akijitambua mambo yanabadilika. Mwanamke asipojitambua vile vile mambo yanabadilika. Kote kote yanabadilika. Upande huu yanabadilika vizuri na upande huu yanabadilika vibaya. Kama tunavyoona katika maandiko matakatifu ya Mungu yanavyosema. Ukiangalia katika kitabu cha Esther, tunamkuta mwanamke ambaye hakujitambua, Vashti. Yeye alikuwa mke wa kiongozi ambaye hakujitambua kwanza yeye ni nani. Kipindi kile mume wake alikuwa na karamu, amekusanya viongozi wake ili wafanye karamu. Alimuita tu, ule utambulisho tu wa kumuita, nataka muone mke wangu sasa, malikia wangu. Akakataa kusimama tu, ile kusimama, naomba mama mchungaji asimame atupungie mkono. Basi labda angepunga mkono tu hivi. Hiyo ni kwa sababu gani? Alikuwa mama asiyejitambua. Bwana Yesu asifiwe. Na ilimpa hasara ya kupoteza umalikia wake. Na ndivyo mwanamke asiyejitambua anavyopata hasara wa kupoteza vitu vingi. Tunapata watoto wetu sasa hivi, tumekuta watoto wengi wamekuwa wa mitaani. Huyu mtoto amezaliwa na mama asiyejitambua. Kanisa halipati mabadiliko. Huyu mwanamke aliyomo ndani ya kanisa hajajitambua. Familia yetu, ndoa zetu, ndoa nyingi zinavunjika. Wakati wa nyuma ilikuwa vigumu ndoa za Kikristo kuvunjika, lakini sasa hivi inakuwa kama kawaida. Mwanamke anashangilia kuitwa single mother. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni kwa sababu gani? Hatujitambui. Tukijitambua tutaubadilisha ulimwengu. Tukijitambua tutalibadilisha kanisa la Mungu. Maana wapo baadhi ya wanawake katika Biblia waliojitambua na tunaiona kazi walioifanya ilileta mabadiliko makubwa sana. Ukisoma katika Waamuzi utakuta yule mama Debora alivyobadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka akaenda kupigana vita na akapata ushindi. Kwa hiyo nikutie moyo wewe mama ulioko hapa, ujitambue. Ukijitambua tutapata mabadiliko. Jamii itabadilika, kanisa litabadilika, familia yako itabadilika. Acha kuwa mama wa manunguniko. Wamama wengi tunakuwa manunguniko. Mimi hivi na hivi, mimi mume wangu, mimi siwezi, mimi familia, mimi watoto. Yaani acha kuwa na malalamiko, uwe mama uliyejitambua. Bwana Yesu atusaidie sana. Tukijitambua kanisa la Bwana litakuwa vizuri. Kwa nini wanawake tunakuwa wengi kanisani?
Kanisa zote, hata na misikitini, ukienda kule wanawake ndio wengi. Lakini hatujajua kusudi la Mungu la sisi kuwepo mahali hapo kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Tukijua kusudi na mpango wa Mungu wa kutuleta mahali hapo, tutaleta mabadiliko makubwa. Tutaleta mapinduzi kwa lugha nyingine makubwa, tutawavuta wengi. Kwa sababu gani hatuvuti? Watu walioko duniani wanatuangalia sisi tulioko kanisani. Wale wanawake walioko duniani wakituangalia, hakuna ushawishi unaowashawishi waje. Ila tukibadilika tutakuwa na ushawishi kwa wale walioko nje, watakuja kwa Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sisi ni wainjilisti wakubwa, sisi tunavutia watu na tunakutana na watu wengi kwa sababu ya shughuli zetu, ya huduma zetu, labda ya biashara yako, labda ya nafasi ulionayo. Wewe ni mama wa nyumbani, watu wengi wanakuja nyumbani kufanya kukusalimia nini, ila baba anakuwa kwenye mashughuli mengi mengi, amechoka, akija amechoka. Ndio maana unaweza ukaona mji wanamtambua mama, wamtambui baba. Baba wa pale simfahamu, namfahamu mama na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Mungu na yeye anakufahamu wewe kama mama, na ukitambulika na Mungu umepata kibali. Tutaanza kabisa kujifunza. Cha kwanza kabisa tutaanza na maisha ya moyo. Moyo ndo kila kitu. Huu moyo tulionao, moyo wa mwanamke, moyo tu wa mwanadamu ndo kila kitu. Kuna tofauti kati ya moyo na roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho ni kitu tofauti na moyo. Moyo ni huu wa mwanadamu, tuseme ni hizi dhamiri zetu, akili yetu, hisia zetu, ndo moyo wako. Roho ni ya Mungu. Roho ndiyo inayotupa pumzi ya Mungu, lakini moyo ni wa kwako. Kwa hiyo moyo ndo una chanzo cha kila kitu unachokifanya duniani. Moyo wako ndo chanzo cha kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuanze na kusoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10.
Neno la Mungu linasema, Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
Amen.
Amen.
Kama nilivyosema, hiyo ni upande wa roho. Yaani roho anayeichunguza, roho ni ya Mungu, ndio inayokaa ndani yetu, inachunguza kila kitu. Yaani tuseme kama ni roho ndani yetu ni kama tuseme kile chombo kilichopo pale, ile kamera Mungu ameiweka ndani yetu, inaangalia kila kitu tunachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Sio cha kwetu sisi, ni cha Mungu. Amekiweka ndani yetu. Roho hiyo ni roho, sio moyo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usome Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 7.
Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 7. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni wakati Samueli anatumwa na Mungu sasa akampake mafuta mtumishi wake. Kumbuka kipindi hicho Samueli alikuwa amempaka mfalme Sauli kuwa mfalme. Na Sauli tayari amekataliwa hapo, anataka apakwe mafuta nani? Daudi. Bwana Yesu atusaidie sana.
Neno la Bwana linasema Bwana anaangalia moyo zaidi kuliko kuangalia mwili. Watu tunaangalia vya mwilini sana kuliko vya rohoni. Moyo wa mwanadamu unadhihirika mwilini. Yaani yale yaliyoujaza moyo wangu yanaonekana mwilini. Huo ndo moyo. Kama tunatukana, kama tuna kiburi, kama tuna zini, yani yote tunayoyatenda yanatoka moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana katika mwanadamu anaangalia sana moyo wako kuliko kila kitu. Moyo wako unaambatana naye vipi? Unafanyaje kazi ya Bwana? Unaishije maisha kati ya wewe na Mungu wako? Moyo wa mwanadamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Aina ya moyo wako anaijua, unaijua wewe kwanza, na wa pili anaijua Mungu. Moyo wangu mimi naujua na Mungu anaujua. Ila roho Mungu ndo anaijua. Roho ni ya Mungu, moyo ni wa kwangu na ufahamu mimi. Yale matamanio yangu yanatoka wapi? Moyoni. Hisia zangu zinatoka wapi? Moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo moyo wa mwanadamu ukitibika, kila kitu kitatibika. Amina. Moyo wako ukitibika, kila kitu kitatibika. Moyo usipotibika, kunakuwa na hasara kubwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Naomba tusome sasa, twende katika moyo. Yeremia sura ya 17 mstari wa 9.
Yeremia sura ya 17 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua?
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha. Ni mdanganyifu tena una ugonjwa wa kufisha. Na hapo mwishoni kuna swali, ni nani awezaye kuujua? Ukishuka hapo chini kuna jibu lake. Jibu linakuja ni nani? Naomba usome mstari wa 10.
Mstari wa 10 unasema, mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake,
Amen. Bwana Mungu ndiye anayezijaribu nini?
kiasi cha matunda ya matendo yake.
Mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ukae ukijua moyo una ugonjwa wa kufisha. Moyo hauwezi ukakuelekeza kwa mambo mazuri hata siku moja. Unakuelekeza kwa mambo yaliyo ya hasara. Roho wa Mungu sasa ndiye anayekunyoshea yale ambayo unayotakiwa kufanyaje, kuyatenda. Bwana Yesu atusaidie. Moyo ni nini? Moyo ni nini? Moyo ni ule utu wa ndani wa mtu. Moyo ni ule utu wa ndani wa mtu. Moyo ni ule utu wa ndani wa mtu. Unahusisha mambo yafuatayo. Moyo ni ule utu wa ndani wa mtu, unahusisha mambo yafuatayo. Moyo ni ule utu wa ndani wa mtu, unahusisha mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, tamaa za mtu. Tamaa za mtu zinatoka moyoni. Bwana Yesu atusaidie sana. Jambo la kwanza ni tamaa za mtu. Jambo la pili ni hisia za mtu.
Tamaa za mtu zinatoka moyoni na hisia za mtu zinatoka moyoni. Na jambo la tatu ni mawazo. Moyo ni ule utu wa ndani wa mtu na unahusisha mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni tamaa za mtu, jambo la pili ni hisia za mtu, na jambo la tatu ni mawazo ya mtu. Naomba tusome Mathayo sura ya 12 mstari wa 34 na 35.
Neno la Mungu linasema Mathayo sura ya 12 mstari wa 34 na 35. Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndiyo mambo ya moyo. Mtu mwema katika hazina ya moyo wake hutoa mambo yaliyo mema. Usione mtu anatoa mambo machafu yaliyo, anatukana matusi, baadaye anakuja kusema eti samahani, mimi nilipitiwa tu. Hapana, yalikuwa yameujaza moyo wake. Na kama anatoa mambo yaliyo mazuri mema, ndio hayo hayo yaliyoujaza moyo wake. Hauwezi ukatoa mambo mema kama moyo wako umejaza mambo mabaya, na huwezi ukatoa mambo mabaya kama moyo wako umejaza mambo mema. Kwa hiyo moyo ni mdanganyifu kuliko kitu chochote kile. Tena una ugonjwa wa kufisha. Unapofanya kazi ya Mungu uwe makini sana na moyo wako, maana huu unaweza ukakupotosha, ukakupeleka upotevuni, ukakupoteza kabisa. Na huku wewe unaona unatumika vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunasoma Methali sura ya 4 mstari wa 23. Biblia inasemaje kuhusu moyo? Sura ya 4 mstari wa 23.
Sura ya 4 mstari wa 23, neno la Mungu linasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima.
Amen. Linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo. Huko ndiko zitokako chemchemi za uzima. Uzima wa mwanadamu unatoka ndani ya moyo wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Huduma unayoifanya inatoka moyoni mwako. Ule msukumo wa moyoni ndio unaojidhihirisha huku nje, tunaona unafanya. Una bidii kwenye kazi ya Mungu, una bidii kama mama mchungaji, una bidii kama kiongozi ndani ya kanisa. Yaani msukumo unatoka ndani moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Na moyoni kunaweza kukatoka msukumo mzuri na msukumo mbaya. Unaweza ukawa kiongozi, badala ya kuiendeleza kazi ya Mungu ukawa wa kuharibu kazi ya Mungu. Unaweza ukawa mama wa kiongozi, badala ya kazi ya Mungu isonge mbele, unadhoofisha kazi ya Mungu kwa yale yanayotoka moyoni mwako. Mfano, sisi wake wa wachungaji, mchungaji ametoka kazini, tabia zetu kwanza hatupokeagi waume zetu, hatuna nafasi ya kuwapokea. Baba ametoka kazini huko kuhubiri, amechoka. Yaani unajua kuhubiri ni kazi ngumu, kuna nguvu fulani inatoka. Amekuja amechoka, anahitaji apate nini? Apate furaha kwa mama mchungaji sasa. Lakini kwa sababu moyo wa mama mchungaji hauna zile chemichemi, una chemchemi za uzima za kuharibu, unaanzia hapo. Akipita tu anapita, hata kumwambia karibu, Hata kumpokea mkoba, maana tuishaona nikipokea mkoba ni vitabu vitupu, Biblia humo tayari nishagajua. Hiyo huo mkoba umebeba Biblia tu, hakuna kingine. Humo ni Biblia na vitabu, mavitabu ameleta. Sasa kama sisi wengine jamani, kama sisi wengine ameleta tena kitabu kingine, akikwambia hichi kitabu nimenunua 200,000. Yaani 200,000 kitabu tu 200,000. Na mimi nimekuambia mtoto fulani hana nguo, unaenda kununua kitabu. Yaani hapo kesi inaanzia hapo. Tunautoa ule uwepo wote aliokuja nao kanisani, yaliyoujaza moyo yanaanza kutoka sasa, ya kudhoofisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Huko ndiko zitokako chemchemi za nini? Za uzima. Linda sana moyo wako. Amina. Biblia inasema moyo ndicho kiini, ndiko zitokako chemchemi za uzima. Zinatokaje? Ni chemchemi gani? Ni kiini cha aina gani? Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuthibitishe katika kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 45. Luka anatuambia nini?
Luka sura ya 6
45.
mstari wa 45, neno la Mungu linasema, mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazayo moyo wake.
Amen. Amen. Zile chemchemi sasa. Mtu mwema anatoa yaliyo mema na mtu mbaya anatoa yaliyo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi sisi wanawake tunaiharibu kazi ya Mungu kwa njia hiyo. Hatuna subira ya kuilinda mioyo yetu. Atutunze mioyo yetu. Tunatoa chemchemi isiyokuwa ya uzima kwa sababu tuna hazina iliyo mbaya ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Nikiwa hapa nahubiri, nikienda hapo nje nakaa na msengenya yule mwenyekiti siku hizi na yule mama sijui ana kiburi, kwa nini mchungaji anamuinua inua hivyo? Ukiona mwanamke ni mtoaji sana kanisani, sisi ndo wakuponda tena, tunasema yule ni kiherehere, anafanya ili mchungaji afanyeje? Ampende, aone kama yeye anatoa. Bwana Yesu atusaidie sana. Hiyo ndo kilichoujaza kila moyo wa mwanamke. Wanawake 80% tumejazwa na mioyo ya aina hiyo, na ndio maana tunaishia kuwa wengi kanisani na hatupati nini? Mabadiliko, kwa sababu yale ambayo Mungu anataka yatoke mioyoni mwetu sio tunayo yatoa. Tunatoa sumu mioyoni kwetu, kunatoka sumu ya kuharibu na kuvunja kile ambacho Bwana alichokipanda. Bwana anapanda mche, anapanda mche kanisani, ndo yule muumini anayemuinua, sijui ni mtoaji, sijui ni mfanya hata usafi. Yaani mtu akija wiki hii akisomwa fulani ndo alifanya usafi, wiki ijayo, tayari wanawake tunaanza kufanyaje? Kunong'ona huko. Huyo naye si kwa sababu hana kazi. Kuna mtu ambaye hana kazi na hatuna baraka kwa sababu hatuna ule utumishi wa kutoka moyoni. Mtu mwingine kama kiongozi wa kina mama anaweza akachaguliwa na mchungaji. Naona kwamba ukafundishe semina ya wamama katika kituo tuseme cha Morogoro. Huyu mtu anataka apewe nauli na kila kitu cha kumfikisha pale, lakini wewe utumishi wako uko wapi? Bwana Yesu atusaidie sana. Utumishi unaanza na wewe kwanza. Bwana naamini akikutuma nenda, atakuwezesha tu. Nauli isiwe sababu, wala usiwe na manunguniko kwa ajili ya hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kama mtumishi wa Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kitu chochote kile. Mshukuru kwanza Mungu, nimechaguliwa miongoni mwa watu wengi. Mtu mwingine akichaguliwa tu kuwa kiongozi anakataa.
Wa wanawake anakataa kabisa, anasema mimi mchungaji samahani, siwezi. Ukikiri hauwezi, hauwezi kweli. Lakini huwa unajiuliza swali la kwanza, je, tuko wanawake kama hivi, si ndio tumo kanisani? Mimi ni nani mpaka nipate kibali mbele za Mungu nichaguliwe? Asante Mungu kwa kunipa nafasi hii. Hata kama hujawahi kuwa sehemu yoyote, wewe ni muumini mpya, sema asante Mungu. Mungu ndiye anayemchagua mtu. Sisi wake wa wachungaji wengine wanasema mimi kwanza niliolewa, alikuwa sio mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanaume alikuwa sio mchungaji. Hivi vya uchungaji navyo vimetoka wapi? Mimi kwa kweli siwezi hii huduma. Siwezi kabisa. Hakuna mtu, hata na yeye hakuzaliwa akiwa mchungaji. Lakini kwa sababu Bwana alimchagua kabla akiwemo tumboni mwa mama yake, na akakuchagua na wewe ndio utakayekuwa msaidizi wa kufanya nini? Hii kazi ya Mungu ili isonge mbele. Kubali. Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi huwaga natoa mfano kwangu. Mimi wala sikuwa hata motomoto. Mimi sikuwa motomoto, wala sikuwa nalijua kanisa la motomoto. Wala sikuwahi kusimama na ubiri. Nilikuwa Mkristo wa kuingia kanisani Jumapili na kutoka. Basi nilichaguliwaje, niliolewaje, mimi sijui, Mungu ndo anajua. Bwana Yesu asifiwe. Sikuwa najua ipo siku nitasimama katika kanisa la Mashariki, jimbo la Mashariki, lakini Mungu alijua. Kubali kuongozwa na Roho wa Mungu. Ukikubali utafanikiwa katika kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini moyo wako ukijaza mambo yasiyofaa, utakuwa na hazina ya vitu visivyofaa tu. Huku ukiinuliwa na Mungu, moyo wako unakuambia huwezi. Kwanza wewe unajiona unaweza kuongea mbele za watu. Kwanza wewe unajiona Biblia unajua kuisoma. Kwanza yani inakuletea mambo ya kukukatisha tamaa. Moyo wako mwenyewe huo unakuletea mambo ya kukatisha tamaa. Lakini Mungu akikuchagua na wewe ukiwa na utayari, Mungu anakujazia mambo ambayo na wewe huelewi yametoka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hujasoma, kusoma, kuna wengine watu hawajui kusoma na kuandika, lakini wakihubiri wanahubiri vizuri kuzidi watu waliosoma. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu ndiye anayetupa neema. Bwana Yesu asifiwe. Kusoma ni muhimu, lakini kubali sana kufundishwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Huwa mwanamke ambaye moyo wako una utayari wa kufanya kazi ya Mungu, hapo ndipo utakapoenda vizuri na Mungu. Lakini kama hauna utayari, utafeli kila sehemu. Utafeli kila sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wako unaweza ukachukuliwa kuwa na kujumuisha mambo yafuatayo. Moyo wako unaweza ukachukuliwa unajumuisha mambo yafuatayo. Moyo wako. Moyo unajumuisha mambo yafuatayo. Moyo unajumuisha akili ya mtu. Akili ya mtu inaambatana na moyo wa mtu. Hisia zako wewe kama wewe zinaambatana na moyo wako. Na utashi wako, yale maamuzi yako yanaambatana na moyo wako. Yaani hayo yote mambo yanaambatana na moyo. Akili yako, hisia zako, utashi wako, vitu hivyo vitatu vinaambatana na nini? Na moyo wa mtu. Naomba msomaji usome katika kitabu cha Marko sura ya 7 mstari wa 20 na 23.
Neno la Mungu linasema, Marko sura ya 7 mstari wa 20 na 23 au mpaka 23.
Mpaka 23, 20 hadi 23.
Akasema, kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi, Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi.
Amen. Yaani katika akili yako, katika hisia zako, katika utashi wako wa mwanadamu unaambatana na moyo wako kutoa kile ambacho kinachoweza kutoka moyoni mwako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama maneno hayo tuliyoyasoma hapo, uasherati, uzushi, uongo, chuki, fitina, vyote vinatoka ndani ya moyo wako, vinatengenezwa na akili, hisia inakubali, utashi nao unahakikisha, tunakuja kuyaona kwa vitendo. Bwana Yesu atusaidie. Hayo yote ni mambo yanayotengenezwa na moyo. Usisahau kule kwenye Yeremia tumesoma moyo huwa ni nini? Ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Unatudanganya sana. Na katika ulimwengu tulionao, wanaodanganywa sana sasa ni wanawake. Tumezidi. Yaani tumezidi. Sasa hivi tunatolewa kwenye uhalisia wetu, tunapelekwa kwenye kitu cha kisasa kisasa. Tuweke hizo kucha alizoomba Mungu sio sahihi. Ongeza kucha. Umeona? Hizo kope Mungu hajakuumba vizuri, ongeza kope. Hiyo ngozi yako kwanza Mungu hapo hauna muonekano wa kuvutia. Yaani anakupa vitu vya kumkosoa nani? Mungu. Vyote hivyo vinatoka wapi? Moyoni mwa mwanadamu. Kwa hiyo linda sana moyo wako kuliko vitu vyote ufanyavyo uvilindavyo, maana huko ndiko zitokako chemichemi za uzima. Bwana atusaidie. Namba 2. Moyo ni nini? Tuko kwenye moyo. Huo ulikuwa moyo namba 1, tunaenda namba 2. Moyo ni nini? Moyo ni kiini cha akili, watu hujua mambo katika mioyo yao. Moyo ni kiini cha akili, watu hujua mambo katika mioyo yao. Naomba tusome Kumbukumbu 8 sura ya 5 mstari wa 5, sura ya 8 mstari wa 5, Kumbukumbu sura ya 8 mstari wa 5. Moyo ni kiini cha akili. Moja, watu hujua mambo katika mioyo yao. Kumbukumbu sura ya 8 mstari wa 5.
Inasema Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 5, nawe fikiri moyoni mwako ya kuwa kama vile baba amrudivyo mwanawe, ndivyo Bwana Mungu wako akurudivyo.
Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Neno linatuambia tuwe na tunafikiri sana mioyoni mwetu. Unajua unapofanya kosa ukiwa na ile dhamiri ya kujirudi. Hakuna mwanadamu asiyefanya kosa duniani. Lakini kuna yule ambaye kuna kitu fulani, yaani ukifanya kosa unakosa amani. Unatakiwa ufikiri, maana Biblia inasema Mungu anaturudia. Unapokosea Mungu yuko tayari kukurudia. Yaani anakuja kukusahihisha katika lile kosa ulilolitenda. Bwana Yesu asifiwe. Endapo